Tukiwa tumekutana na mama yetu hapa ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa muda mrefu, kwa sababu tulikuwa toka muda huo tukimsubiria. Tulishaongea na bibi hapa, kwa tukasema ngoja tumsubirie huyu mama yetu ambaye yeye anafanya kazi ya kuwatunza hawa wote hapa, na tutaongea naye na nyinyi mtamsikiliza vile ambavyo ataongea. Sasa hizi mama?
Nzuri, habari za leo?
Salama tu. Tuliongea muda ule kwenye simu na kutuambia uko shambani. Tukasema haina haja sisi ya kusema tuondoke, lazima tukusubirie ili tuongee vizuri. Kwa hiyo tumefika hapa ili tuongee. Tumeongea hapa na bibi, ametuelekeza mazingira, lakini tulitaka tujue kuhusu wewe na mazingira ambayo unaishi nao hawa wote, kama kuna changamoto zozote ambazo unazipitia kuhusu hawa wote, basi unaweza kutuambia. Kwanza tunaanza kuhusu mazingira ambayo unaishi nao, kuhusu masuala ya kula nini nini, imekaaje kwa upande wako au utafutaji wako katika kuwahudumia hawa wote, upoje? Ni uko kuna changamoto sana au ni hali ya kawaida?
Hali si ya kawaida kwa sababu mazingira yangu mimi mwenyewe magumu. Hapa nilipo mimi napumulia figo moja, lakini bali hao wamenizaa na ndio wazazi wangu, sina pa kukwepa.
Ndio.
Bali mimi ndio muhusika wa hawa, sina namna. Niende wapi?
Kwamba unapumulia figo moja, kwamba una matatizo ya figo.
Ndiyo, mimi na matatizo ya figo.
Kwa hiyo figo moja ndio ambayo inafanya kazi.
Figo moja inafanya kazi, moja imefeli.
Basi pole sana.
Na siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 mimi nilidondoka nikiwa natoka shamba.
Ndio.
Kwa kweli nilipumulia mashine muda wa siku 3 nikiwa natumia madilipu nayo.
Ndio. Ndio.
Nafikiri siku ya 5 nikarudi. Kwa kweli nimefika nyumbani hapa kwa rufaa za kuuziwa, maana rufaa hii inaonekana iliuziwa, madokta walikuwa hawataki nirudi kule, kwa sababu japokuwa nilikaa pale ilionekana kama mimi naumwa, lakini homa hospitali haijaonekana.
Ndio. Ndio.
Ule ulikuwa labda mchezo wa mtu. Nikawa na bahati na mtoto mmoja ambaye ana kisenti kidogo, akaingia kwenye tiba za asili.
Ndio.
Katika kutafuta ikaonekana kuna mchezo umechezeka, mida hospitali haionekani homa, nirudisheni nyumbani.
Ndio.
Kweli nikarudishwa nyumbani siku ya 5. Wakapambana, wakapambana, wakapambana mpaka hivi leo naongea.
Ndio.
Nafikiri juhudi za watoto zimefanyika na gharama kubwa kweli.
Zimefanyika. Basi mimi nikupe pole sana. Na vipi vile unavyoishi na bibi hapo na bibi pale, maana naona tumemkuta pale kwenye mazingira ambayo sio mazuri, tumeona kama hawezi kutembea. Unaona, na vipi unaishi nao vipi?
Mimi naishi nao kishida.
Ndio.
Mimi hawa naishi nao kishida, hususa yule bi mkubwa mmoja ambaye ndugu yake mamangu mzazi akiwa Bibi Hamisi.
Ndio.
Naishi naye kishida. Kwanza ajitambui. Wakati huo mwaka juzi shina mwaka jana ndio tulivyozika mme wake, maana yule aliolewa. Mamangu huyu mzazi aliolewa naye mwaka na 2000 akafa mume wake.
Ndio.
Na mimi mwaka juzi nilikuwa kwenye upozi au niliolewa na mzee Mawinga, marehemu mzee Mawinga, naye akafariki, naye nikarudi nyumbani.
Ndio. Pole sana.
Kumbe yale yote yale Mwenyezi Mungu ananivuta nirudi nyumbani, je niwaangalie hao wazazi, nipo nao kwa shida na raha.
Ndio.
Lakini wakati huo huyu bi mkubwa mmoja huyu ambaye amefiwa mwaka juzi mume wake, ambaye ndio ndugu wa mama yangu, ndio mmoja ambaye hajitambui, anaweza kujisaidia haja kubwa.
Ndio. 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 Ndio yule ambaye yuko pale.
Kama pasivyo na watu utakuta anayo mkononi.
Ndio.
Basi kwa kweli nitapambana, tutanyang'anyana choo, nitashika kwenye nguo yangu ili mradi nitoe ile choo. Kwa kweli mazingira yangu magumu, sina kwa kwenda. Nachoshukuru Mwenyezi Mungu, mashamba yangu hayako mbali, japokuwa niliambiwa kwamba nisifanye kazi, mimi napumulia figo moja.
Ndio. Ndio.
Sasa hao viumbe nakaa nao mimi, nani afanye kazi?
Unakuwa una jinsi.
Sina namna.
Ndio.
Unaona? Kwa vile mimi nipo kwa shida na la, lakini napata shida sana juu ya hao wazazi wangu wote wawili nipo nao. Bahati nzuri Mungu antupi mkono mja wake.
Ndio.
Nimempata bwana huyu mchumba, haja nioa bado, baada ya kutoka kule kufiwa na mume.
Ndio. Ndio.
Nipo naye.
Ndio.
Bali nipo naye na yeye akakubali, bali nimekupenda nitakusaidia hiki kitu.
Ndio.
Kwa kuona, kwa matendo, basi nipo. Basi kwa kweli tunapambana.
Na yule pale bibi pale ana mtoto?
Ana mtoto, mtoto wake ndio mimi.
Yaani mtoto wa kumzaa.
Ana mtoto, mtoto wake ndio mimi wa kunizaa dadake huyu.
Kwa yeye ana mtoto kabisa wa kumzaa yeye.
Ajui tu kizazi wapi kinatoka.
No.
Kwa vile habari ndio na mimi siwezi kumwacha eti kisa yeye hana mtoto, kwa sababu mpango wa kuzaa huo wa Mungu mwenyewe. Mungu ndio hakimu wa mambo yote.
Basi sawa, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kupita sehemu kama hizi na kuongea na watu kama hawa, ina maana wale watu ambao hawana uwezo kabisa, tunafikisha ujumbe kwa jamii ili waone kuna watu wanaishi katika mazingira magumu, na tuangalie jinsi ya kuwasaidia, tuangalie jinsi ya kuwasaidia.
Ndio kama sisi mimi mazingira, mimi nafsi yangu mazingira yangu magumu sana.
Basi sawa.
Mimi binadamu, mimi mazingira yangu magumu sana, magumu sana.
Ndio.
Ninao watoto wawili watatu, na kwenye tumbo langu tulikuwa 11.
Ndio.
Dada zangu wamezaa watoto wengi kunipita mimi, lakini kuanzia watoto wangu, watoto wa dada yangu hapa wapiti.
Ndio.
Shida ninayo mimi kuwaangalia wazazi wangu hawa.
Ndio.
Mimi ndio ninayejua yani mtu kuzawa, maana ya kuzaliwa mimi ndio ninayejua.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nimemkamata bwana yule, bali umenitaka mimi siwezi nikatoka hapa. Wewe uwezi ukanitaka mimi na usingeweza kuniona bila hawa.
Ndio.
Kwa vile mimi napambana na hawa, nimeweza nisiweze, mimi napambana na hawa.
Ndio. Sawa. Sasa sisi tupo kwa sababu sio kwamba tuna kitu kikubwa cha kuweza kuwagaia nyinyi, ila kile ambacho ametujalia Mwenyezi Mungu kwamba hichi kidogo ambacho mnaweza kuwa nacho, basi mnaweza mkaongea kama mkiwa na mafuta ya kula au mkiwa na hiki na hiki, basi nendeni sehemu ambayo watu hao wako hivi mtoe, kwa sababu kutoa kwetu sisi ndio tunajaliwa baraka na kuangalia wale watu wengine ambao wanatutazama wanakuwa na huruma, umeona, wanaweza kawa na huruma na wakajitolea na wao baadhi ya michango kwa ajili ya kuwasapoti watu kama nyinyi.
Amina. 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 Amina.
Unaona, kwa hiyo leo hii kitu ambacho sisi tutakuja nacho au tulichokuwa nacho tutakitoa kutokana na uwezo wetu, kwa sababu tunapita sehemu mbalimbali. Tunapita hapa, tunaenda sehemu nyingine, tukimkuta mtu mwingine ambaye na yeye maisha yake hayako vizuri, naye tunampitia, tunaongea naye, tutamwachia kile kitu ambacho tunacho. Kwa hiyo sio tumejaliwa kitu kikubwa, ila hichi kile kile kidogo ambacho tunakuwa nacho, ndio hicho ambacho tunakuwa tunagawana gawana.
Iwe kidogo ndio cha mwenye haki. Amina.
Tunajua Mungu anatuona tunachokifanya.
Na ndio hakimu wa mambo yote.
Kwa hiyo tunajua kwamba ipo siku na yeye atatugaia kitu ambacho atatuwezesha kuwagaia watu zaidi.
Amina.
Kwa hiyo sisi tulichokuja nacho basi mtakipokea, na leo sio siku ya mwisho na siku ya kwanza.
Amina.
Leo tumeanza, siku nyingine tena tutawatembelea. Kama kuna kitu chochote ambacho watu wameona wakatoa michango yao, basi kile kitu tutakuja kufanyaje?
Amina.
Tutakuja kwenu tena, jamani, tumepata kitu hiki hiki, basi chukueni kwa ajili ya kuwasaidia hapa nyumbani.
Basi mimi nashukuru, mimi sichezi mbali nao.
Ndio.
Bali mimi mwenyewe mazingira yangu dhaifu kama nilivyokuambia.
Ndio.
Mimi napumulia figo moja. Lakini sina namna. Mimi nakimbia, wananikimbia watoto wangu kuzaa mimi mwenyewe kwa ajili ya hawa. Na huyu ambaye ndo alipata kizazi alikuwa na watoto 11, wengine wamefariki wakiwa wameacha watoto lakini wanawakimbia. Basi nimebaki mimi kama mimi.
Basi sawa, ngoja tufanye mpango tuwagaie hicho tulichokuwa nacho kidogo, ili mradi na nyinyi angalau mjisikie kwamba kuna watu wanatuona, na pale tutakapopata kitu chochote basi na tutakichukua tutawaleteeni. Tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine, tutakuta watu kama nyinyi, basi tutafanya hivi tunavyofanya pale Mungu alipotujalia, basi tutatoa.
Amina.
Hatuna uwezo wa hivyo.
Amina. Amina.
Wewe Jimmy, njoo.
Bana, nikiwa natamatisha taarifa hii kutokea hapa, na nishaongea nao watu wote, nimeongea na bibi, nimeongea na mama hapa, amenielekeza vile vitu ambavyo anakumbana navyo na changamoto ambazo anazipitia hapa nyumbani. Ametuelezea kuna bibi pale yeye hajiwezi kabisa, na yeye uwezo wake wa kutafuta au kuwatafutia nao ni kwa mtihani. Kuna watoto karibu watatu, ila watoto hao kutoa msaada inakuwa ni mtihani, lakini yeye amesimama kidede kama ni mtu ambaye anajali familia yake, anajua huyu ni mama, kwa hawezi kumwacha kwa sababu ni mama yake, hawezi kumwacha kwa sababu yeye amemlea wakati yeye amemzaa na kumlea.
Hawapiti tu. Mama huyu simwachi au mama zangu mimi siwaachi.
Kwa hiyo leo hii hawezi kufanyaje? Hawezi kumtupa, hawezi kumtupia mtu yoyote kwa sababu ni wazazi wake.
Yaani akose afadhali nikose bwana
Kwa hiyo ili ni funzo kwa mtu yoyote ambaye ana familia yake nyumbani, anashindwa kuihudumia, anaikimbia, sio kitu kizuri kiukweli.
nipate shida siendi.
Ukiangalia maisha ambayo anapitia huyu mama ni maisha magumu sana, anapitia wakati mgumu sana.
Magumu magumu magumu,
Kwa hiyo ni funzo kujifunza kwa kila mtu, usimdharau mzazi wako, usimdharau jamaa yako, usimdharau mtu yoyote yule ambaye anakuhusu au asiokuhusu. Wewe una wajibu wa kumsaidia kivyovyote vile, ili mradi tu umetimiza wajibu wako.
siku ziende.
Sina la zaidi, mimi napenda kuwashukuru kwa kutazama, kuchukua muda wenu kutazama. Naomba muendelee kutufuatilia ili tufike malengo zaidi. Shukrani sana.